Maombi yetu na shukrani zetu. Mwenzetu mmoja Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Na maana kuna vitu ambavyo wewe umejiwekea, wewe viondoe, weka maombi ya bidii, omba kwa Mungu bidii, hebu ishie Mungu kila kitu, huyo Mungu, Mungu, Mungu kwa bidii. Halafu akaomba tena, mvua ikanyesha. Mvua aliomba isinyeshe, lakini baada ya miaka 3 na miezi 6 akaomba tena mvua. Ahabu, Yezebeli na watu wengine wote walikuwa wana hasira na Eliya, lakini hawakufaulu kwa sababu ni mkono wa Mungu uliofanya kazi. Mkono wa Mungu ndio uliofanya kazi. Mkono wa Mungu ndio uliofanya kazi. Mkono wa Mungu ndio uliosimama imara. Mkono wa Mungu ndio uliosimama pazuri. Bidii yako ya maombi ndiyo itakayokufanikisha. Kuchagua kwako mema na Mungu ndiko kutakayokufanikisha. Chagua ili uishi. Chagua mema ili uishi. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe, kama wewe Mnyaturu, kama wewe Mnyiramba, kama wewe Masai, kama wewe Muha, kama wewe Mchaga, Meru, Marangu, Mbulu, Makonde. Eliya alikuwa anafanana na Makonde, akaomba. Sukuma, Mjita, Muhaya. Eliya alikuwa anafanana na wewe Muhaya, akaomba tena, mvua ikanyesha. Vitu vichache visitoe kwa Mungu. Vitu nilivyovitaja katika Warumi sura ya 8 mstari wa 33 hadi 37 visikutoe kwa Mungu. Hivi vitu ni vya kuisha, hivi ni vya kupita tu. Visikupotezee wewe. Omba, dumuni sana. Anasema dumuni sana katika kuomba, dumuni sana, dumu katika maombi. Lakini anasema ukimfadhaa yeye. Yesu anarudi muda sio mrefu. Jua Yesu anarudi muda sio mrefu. Yesu anarudi muda sio mrefu. Muda sio mrefu Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo ndugu yangu, vumilia hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo na thamani, huvumilia kwa ajili mpaka atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake kumekaribia. Petro anaeleza hayo katika waraka wake wa Yakobo. Yakobo anaeleza hayo katika sura ya 5 mstari wa 7. Vumilieni, vumilia, omba Mungu. Uvumilivu, uombe Mungu pia. Vumilia, Mungu atakupigania. Vumilia, Mungu atakusaidia. Najua utajiuliza, huyu mchungaji mbona anatumia bando nyingi sana? Kuna nini hela? Natumia bando nyingi sana ili wewe